Mvi zinazosababishwa na msongo wa mawazo, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mvi hizi zikabadilika na kuwa nywele nyeusi kabisa endapo msongo wa mawazo utaondolewa kabisa. Naam, JuaHili. Utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Columbia ulionyesha kwamba nywele nyeupe ambazo zinasababishwa na msongo wa mawazo, mvi zinazosababishwa na msongo wa mawazo, kuna uwezekano zikabadilika na kuwa nyeusi endapo msongo wa mawazo utaondolewa. Hili limetokea pale ambapo utafiti ulipofanyika uliohusisha wafanyakazi 14 waliojitolea, ambapo nywele takriban 400 ambazo zilifanyiwa uchunguzi. Nywele hizi ziliweza kukatwa katika urefu mdogo sana wa milimita 0.05, ambapo wafanyakazi hawa, washiriki hawa waliweza pia kutoa taarifa zao za kila wiki, mambo yanawasibu katika kuleta msongo wa mawazo, ambapo nywele hizi ziliweza kuchunguzwa kwa vifaa maalum na kugundulika utofauti mdogo wa rangi kwa kipindi chote hicho. Lakini mfano mzuri uliweza kuonekana kwa mwanadada wa Asia mwenye umri wa miaka 30 ambapo aliachana na mume wake, na kipindi hicho chote cha msongo wa mawazo nywele yake iliweza kuonekana ya kijivu, yani ya grey, ama tunasema ndo ilianza kuonekana kama mvi. Lakini baada ya miezi miwili chini ya ile nywele ambayo ni ya mvi ikaanza kuota nywele nyeusi sasa. Maana hapa utafiti uliweza kutuonesha kwamba baada ya stress za kuachwa na mume, baadaye baada ya kuanza kurudi katika hali ya kawaida, basi zilianza kurudi sasa nywele nyeusi. Hii tafiti iliweza kuonekana kwa mwanadada huyu ambapo nywele yake ilifanyiwa tafiti kwa takriban sentimita 2. Yes. Lakini pia mwingine alienda likizo, na huko likizo alipoenda nywele zake zilianza kurudi katika weusi. Hii ilionekana pia kwa mmoja kati ya wale wafanyakazi. Na haya yote yalisemwa na Dr. Martin, profesa, mtafiti mkuu katika chuo hiki cha Columbia. Naam. Lakini pia inasemekana kwamba nywele kubadilika sasa kutoka kwenye weusi kwenda kwenye mvi inaweza ikachukua takriban siku 0.7. Ndiyo. Lakini kwa kawaida inaweza ikachukua takribani miezi 3. Sasa hapa kwetu tuna mawazo tofauti tofauti, mvi huwa zinasababishwa na nini? Kuna wengine wanasema mvi zinasababishwa na kurithi, wengine wanasema mvi zinasababishwa na maybe busara na vitu kama hivyo. Wewe unawaza nini katika haya? Lakini pia kumbe hata msongo wa mawazo huwa unasababisha mvi. Hebu niambie hapa kwetu wengi wenye mvi huwa mvi hizi zinatokana na nini? Niandike kwenye comment hapo. Mvi hizi zinasababishwa na nini? Mawazo ama nini? Ama busara kweli? Andika kwenye comment hapo. Naitwa Chuma kutoka BongoBrothers, nikutakie siku njema. Bye bye.